Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani unayenikataza? Unayenikataza nisimuombe Mungu ili nizidi kuwa mwema? Wewe ni nani? Kisa wewe ni mtawala, kisa wewe umeshika mpini ni mtawala. Hapana, hapana, utawala wa kiuovu mimi hauwezi ukanirudisha nyuma nisiwe mwema, ukanirudisha nyuma niwe muovu. Nitatenda mema hata nikiwa gerezani, nitatenda mema hata nikiwa mahabusu, nitatenda mema popote mtakaponiweka. Ni heri nitende mema kinyume cha sheria kuliko kutenda uovu kwa mujibu wa sheria, kwa sababu huu utawala ni wa kiuovu, kwa sababu huu utawala ni wa kishetani. Umejidhihirisha wazi kabisa kwamba ni utawala wa kiuovu, kwamba ni utawala wa kishetani. Hamwezi mkaja mkawafanya watu walikuwa wanaabudu wanamwomba Mungu, Jumapili mmetuma askari, mmetuma polisi kuja kuvuruga ibada ambazo watu wanahamasishana mema, watu wanahimizana kuwa wema, watu wanahimizana kusimama kwenye haki. Mnatuma kuja kuvuruga kwamba simamisheni haraka sana, hamna kibali, hamna uhalali wa kuendelea na ibada hapo. Je, mnataka tuwatii ninyi kuliko Mungu? Biblia na maandiko matakatifu yanasema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine, kama ilivyo desturi ya watakatifu, msiache kukusanyika. Wewe serikali unasema acheni kukusanyika. Wewe ni nani? Hukumuni ninyi wenyewe, hukumuni ninyi wenyewe. Je, ni vema kwenu tuwatii ninyi au Mungu? Hukumuni ninyi wenyewe. Sisi hatuwezi kuacha kumtii Mungu eti kwa sababu ya sheria zenu zinakataza hilo jambo. Hapana, mimi nasimama katika msimamo wangu kwamba nitaendelea kutenda mema hata kama ni kinyume cha sheria mlivyoitafsiri, lakini sitokuwa mwovu. Hamtanigeuza kuwa mwovu kwa mujibu ya sheria mlivyoitafsiri nyie. Hamtanigeuza, hamtanigeuza kamwe, hamwezi kunigeuza. Mimi nitaendelea kumtii Mungu aliyeniacha hai mpaka sasa, aliyenifanya niishi mpaka sasa. Hata kama mtanipeleka gerezani, msimamo wangu utakuwa ni ule ule. Nitasimamia kweli, nitasimama na haki, nitasimama na haki popote niwapo. Maisha nilionayo sasa, yaliyobakia sasa ni kuanzia hapa. Kama serikali itaweka upingamizi kuhusiana na kuabudu kwangu, kuhusiana na haki ninayoisimamia, basi maisha yaliyobakia ni kwenda jela, mahabusu, na baada ya hapo ni kaburini. Siwezi nikarudi nyuma, siwezi nikarudi nyuma kule kwenye uovu ulionitesa, ulionifanya nilitaka nichukue hata maamuzi ya kujinyonga. Hiyo haipo, hamtanirudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Nipende leo kukujia kwa title inayosema kwamba ni heri utende mema kinyume cha sheria kuliko kutenda uovu kwa mujibu wa sheria. Ni heri utende mema kinyume cha sheria kuliko kutenda uovu kwa mujibu wa sheria. Huu ni mmoja kati ya usia ambao alitupatia baba yetu na mwasisi wa kikosi kazi cha Injili, Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, jana pale mahakamani tulipohudhuria moja kati ya kesi iliyokuwa ikimkabili jana pale mahakamani, tulipokuwa tukihudhuria kusikiliza shauri hilo la kesi hiyo inayohusiana na mauaji ya mwanae, kwamba alisambaza taarifa za uongo. Kwa hiyo serikali pia imemshtaki kwa hilo, lakini ushahidi uko wazi. Lakini nisiende huko kwenye hiyo kesi, lakini kuna kitu nataka nikiongee kinachohusiana na usia aliyotupatia. Moja kati ya usia aliyotupatia mimi niliyoshika, pointi niliyoshika ni inayosema kwamba ni heri utende mema au haki kinyume cha sheria kuliko kutenda uovu kwa mujibu wa sheria, kuliko kutenda dhambi kwa mujibu wa sheria. Ngoja kabla sijaenda kufafanua title hii, ngoja nikusomee kitabu hiki ili tuende sambamba. Nisome Biblia katika Mithali sura 29 mstari wa pili. Mithali 29 mstari wa pili, maandiko matakatifu yanasema kwamba wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu huugua. Narudia tena, wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu huugua. Kutokana na andiko hili nililokusomea hapa, ni dhahiri na ni wazi kwamba utawala wa awamu ya sita chini ya Rais Samia uliopo sasa ni utawala wa watu waovu. Kwa mujibu wa maandiko haya, wanaotawala ni watu waovu. Kwa nini ninasema haya? Ninasema haya nikiwa na maana ya kwamba kikosi kazi na watu maeneo mbalimbali wanalia, wanaugua, lakini utawala huu hausikilizi kabisa, hausikilizi kilio hiki na maumivu na kuugua kwetu tunakougua. Kwa hiyo hiyo ni ishara ya kwamba maandiko yanatudhihirishia kwamba huu utawala ni wa kiuovu. Maandiko yanatufunulia kwamba utawala uliopo sasa ni wa watu waovu, kwa sababu tunalia kikosi kazi, tunalia Ngorongoro, watu wanalia, lakini serikali ipo kimya, watawala waliopo sasa wako kimya. Yaani tunaonekana ni kama hatuna maumivu, tunaonekana ni kama hatulii. Yaani wao wanaona kulia kwetu, kuugua kwetu, yaani kwao ni kitu ambacho hakiwahusu, ni kitu ambacho hawana mpango nacho, hawana habari nacho, wenyewe wanaendelea na mambo yao wanaoyajua wenyewe. Yaani ni kama sisi tuliwachagua waendelee na mambo yao, wakati tuliwachagua wasikilize maumivu tulionayo, wasikilize kilio tulionacho. Lakini tukisoma maandiko haya tunakuja tunaona, oh, okay, sawa sawa, kumbe waovu wanapotawala watu ugua. Kwa tunavyougua hivi hawasikilizi maumivu tunayolia, maumivu tulionayo, kilio tunacholia. Kwa hiyo ni wazi kwamba utawala uliopo sasa ni wa watu waovu. Lakini nirudi kwenye pointi yangu na title niliyokusomea leo kwamba ni heri utende mema kinyume cha sheria kuliko kutenda uovu kwa mujibu wa sheria, kwa sababu kama utawala huu uliopo sasa ni wa watu waovu, kwa hiyo watakuwa wanaitafsiri sheria kiuovu uovu. Wana uwezo wa kuigeuza sheria wanavyotaka na ikamhukumu mtu mwenye haki. Kwa hiyo ukiangalia watu wenye haki sasa ndio tunaoonekana ni waovu. Kwa nini nasema watu wenye haki chini ya utawala wa kiuovu huu tunaonekana ni watu waovu? Wenye haki kwa nini tunaonekana ni watu waovu chini ya utawala huu ambao nasema ni wa kiuovu? Kwa sababu Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile amehukumiwa miaka 3 kwa kosa la kuendesha kanisa bila kusajili, kwa kosa la kuendesha kanisa bila kibali. Nataka nikupe pointi moja uweze kuishika hapa. Hiyo pointi uishike. Niliongea katika clip iliyopita, narudia tena. Sheria ilitungwa au sheria zipo kwa ajili ya kuwadhibiti, zipo kwa ajili ya kukomesha uovu. Sheria hazipo kwa ajili ya kuwaadhibu watu wema, bali sheria ipo kwa ajili ya kudhibiti waovu, kudhibiti uhalifu, kudhibiti vikundi vinavyojihusisha na uhalifu. Sheria ndo iko hivyo. Na sheria kwa nini ilitungwa? Ilitungwa ili yeyote atakayesababisha uovu na uhalifu katika jamii, atakayesababisha jamii iumie, atakayeleta uhalifu katika jamii, huyo ndiyo sheria inatakiwa ichukue mkondo wake. Nilitoa mfano mmoja kuhusiana na sheria zinazohusiana na usajili wa vyama au jumuiya za kijamii au taasisi za kijamii. Sheria inayohusiana na usajili wa jumuiya za nani, taasisi za kijamii, kwa mfano makanisa, misikiti na vyama kadha wa kadha, vyama vya kijamii. Hiyo sheria haikutungwa kwa ajili ya kuwasumbua na kuwaumiza watu wema, ilitungwa kwa ajili ya kukomesha vikundi, jumuiya zinazojihusisha na uhalifu, zinazojihusisha na biashara haramu.
Kwa hiyo hii sheria ilitungwa kwa ajili ya hivyo vikundi, sio kwa ajili ya watu wema wanaohamasishana mambo mema. Haikutungwa kwa ajili ya kuwadhibiti na kuwaadhibu watu wanaohamasishana katika mema, watu ambao wameungana kwa ajili ya kutenda mema, watu wanaohimizana kuwa wenye haki, kuwa wema, wanaohimizana kutenda mema. Hiyo sheria haikutungwa kwa ajili ya watu hao. Lakini ninaweza nikaongea kitu kimoja kwamba hiyo sheria mimi nadhani kwamba ilitungwa kwa ajili ya kuwakinga hao watu wema wanaohimizana katika mema, lakini ilitungwa kwa ajili ya kukomesha vikundi na jumuiya ambazo ni za uovu, ambazo zinajihusisha na uhalifu, zinajihusisha na biashara haramu. Kwa hiyo ndio sheria ilitungwa hapo. Lakini cha ajabu, mimi nashangaa Mbarikiwa amehukumiwa eti kwa kosa la kuendesha kanisa bila kibali, kwa kosa la kuendesha kanisa bila kusajili. Mimi nataka niulize, hivi serikali mliomshtaki na kumfunga Mbarikiwa Mwakipesile kwa kosa hilo, ina maana kile kikundi mmeenda mmekichunguza, mmekuta kile kikundi kinajihusisha na uhalifu? Mmeenda mmechunguza kile kikundi, mmekuta kinajihusisha na biashara haramu? Kama hamjakuta hayo makosa na uhalifu na uovu wa namna yoyote ile, kama hamjakuta hayo makosa katika jumuiya hiyo na kanisa hilo la Kikosi Kazi chini ya Mbarikiwa Mwakipesile, kama hamjakuta makosa mengine, mlilolikuta kosa ni la kutokuwa na kibali, basi serikali mlichokifanya sio sawa, sio sawa kabisa. Hilo sio kosa la kumhukumu mtu, hilo sio kosa la kumwadhibu mtu. Kosa ambalo ningejua kabisa kwamba hili ni kosa ni pale mtakapokuta jumuiya hiyo inajihusisha na uhalifu, jumuiya hiyo inajihusisha na biashara haramu. Hapo mimi serikali ningewapa pointi, ningewapa 100% kwamba mlichokifanya na hukumu mlioitoa ni ya haki. Lakini kwa kukosa kibali, ni kweli hawana kibali. Na ukiangalia maelezo ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile imerusha hadi mtandaoni, ni kwa sababu ni utawala ambao hausikilizi maumivu ya watu, hausikilizi kuugua kwa watu, ni utawala wa kiuovu. Mbarikiwa amerusha mtandaoni harakati zote na namna alivyopambana kushughulikia usajili. Kwa kosa aliko kwake, kosa liko kwenu nyie serikali mnaohusiana na usajili wa taasisi za kijamii. Ametupa hela nyingi sana kwa ajili ya kufuatilia huo usajili. Kwa kosa sio lake, kosa ni lenu. Angekuwa pia hajachukua hatua yoyote kuhusiana na kusajili kanisa, hapo pia mimi ningesema ni kweli mchungaji huyu anakosa, lakini amepambana mpaka imepelekea mtoto wake amekufa kwa ajili ya kuhangaikia usajili. Safari za kutoka Mbeya kwenda Dodoma kufuatilia usajili ni nyingi, ametupa mamilioni ya hela, lakini alikuwa analeta ripoti na anarusha mtandaoni kilichokuwa kinaendelea alivyokwenda kule Dodoma makao makuu kwenda kufuatilia usajili. Kwa hiyo kumbe ugumu umewekwa na nyie serikali, ugumu uliwekwa na nyie serikali ili asisajili kanisa, mje mumshike hapo kwa sababu hamjaliona kosa lingine. Kwa mimi naonesha msimamo wangu, ikiwa mmemfanyia mtu mwenye haki huyu ambaye hana kosa lolote, ametubadili sisi kutoka kwenye uovu kuwa watu wema, ametubadili sisi tuliokuwa waovu tumekuwa watu wema na wenye haki, tumekuwa na sifa njema, tumejipatia sifa njema katika jamii. Watu ambao hatukuwa na sifa hizo, tulikuwa tunatajwa kwa sifa mbaya. Huyo mtu mmemhukumu kwa ajili ya hilo. Hiyo ni ishara inaonyesha wazi kabisa kwamba utawala huu uliopo sasa ni wa kiuovu. Utawala huu ni wa kiuovu. Kwa mimi naonesha msimamo wangu, hamwezi mkanigeuza tena kunirudisha eti kwa sababu nyie ni waovu mnifanye na mimi niwe muovu. Ni kitu ambacho hakipo. Hamwezi mkanirudisha. Mimi nitaendelea kutenda mema hata kama ni kinyume cha sheria mnavyoitafsiri nyie. Hata kama ni kinyume cha sheria mnavyoitafsiri nyie, mimi nitaendelea kuwa mwema. Lakini katu sitotenda uovu kwa sababu ya au kwa mujibu wa sheria mnavyoitafsiri nyie. Sitokuwa muovu kwa mujibu wa sheria mlivyoitafsiri nyie.
Kwa sababu sheria haipo hivyo. Sheria haipo kuwatisha, haipo kwa ajili ya kuwatisha watu wema. Hata katika Warumi ile sura ya 13 ukianzia mstari wa kwanza anasema tiini mamlaka, lakini anasema yani mwenye haki au mtawala hawatishi watu wema. Ukisoma pale, hayupo kwa ajili ya kuwatisha watu wema, yupo kwa ajili ya kuwatisha. Kama wewe ni muovu, basi ogopa, kwa sababu huyo ni mtumishi wa Mungu, anasimamia sheria, yupo kwa ajili ya Mungu, yupo badala ya Mungu, anaisimamia sheria. Sasa wewe unayenikataza nisiwe mwema, unayenikataza nisiwe mwema, wewe ni kutafsiri kama nani? Kama unanikataza mimi nisiwe mwema, nikutafsiri wewe kama nani? Nikuweke kwenye kundi gani? Manake nikuweke kwenye kundi la waovu, kwa sababu kuachisha watu bangi, matumizi, kuvuta bangi, kuachisha watu madawa ya kulevya, kuachisha watu umalaya, hilo ni jambo jema, ndilo analolifanya Mbarikiwa, na ametangaza sana mitandaoni, na shuhuda za watu wengi anazirusha mtandaoni ili serikali itambue. Serikali ingekuwa ni ya wema, watu wema, ni ya haki, ingekuwa ni ya watu wenye haki, ingezisikiliza zile shuhuda, ingekuja haraka sana kuja kumpatia mtu huyu anayehamasisha watu kuwa wema usajili, kuja kumpatia usajili mtu huyu anayehamasisha watu kuwa wema. Lakini kwa sababu ni watu waovu, inawauma sana mnavyosikia mchungaji huyu amembadili huyu, amembadili malaya, ameacha umalaya, amemfanya huyu ameacha madawa kulevya. Mngekuwa ni watu wema wenye haki, mngefurahishwa na hicho kitendo. Kwanza mngekuwa mnarusha hizo habari kwamba jamani, wachungaji wote mwe mfano kama wa huyu mchungaji. Lakini kwa sababu nyie ni watu waovu, ni utawala wa watu waovu, hausikilizi maumivu ya watu, hausikilizi kuugua kwa watu, unapenda watu wanavyougua, ndio furaha ya mwovu. Yani shetani furaha yake ni kuona watu wanaumia, watu wanaugua, watu wanalia. Ndio kazi ya shetani. Kwa mtu mwovu akiona mtu anaugua, mtu analia, hiyo ndio furaha yake, ndio kicheko. Lakini akiona mtu anafurahia, anafurahi kuacha tabia mbaya, anafurahi kutoka kwenye maumivu, mateso yaliyotokana na dhambi alizozitenda. Utawala huu wa kiuovu hauwezi ukafurahishwa na mtu huyo, hauwezi ukafurahishwa na mtu huyo. Kwa hiyo mmechukizwa sana utawala huu wa Rais Samia wa awamu ya sita. Mmechukizwa sana na sisi kuacha uovu, mmechukizwa sana na sisi kuacha tabia mbaya. Mnatamani turudi kule kule, ndio maana mnatukataza tusiabudu. Mimi naonesha msimamo wangu, kwa sababu sheria zenu zimeongea kabisa kwamba kila mtu ana haki ya kuabudu, kikubwa tu asivunje sheria, asivunje sheria. Mimi sijavunja sheria. Mimi nataka niwe mwema na ninamuomba Mungu wangu ili nizidi kuwa mwema. Ninamuomba Mungu wangu usiku na mchana kwamba Mungu, hata mahali ambapo nimepungua, ambapo naonekana kwamba mimi bado sitendi kwa haki, bado sio mwema pale, Mungu naomba nisaidie pale, nikawe mwema. Huyo ndo Mungu ninayemuomba. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani unayenikataza? Unayenikataza nisimuombe Mungu ili nizidi kuwa mwema? Wewe ni nani? Kisa wewe ni mtawala, kisa wewe umeshika mpini ni mtawala. Hapana, hapana, utawala wa kiuovu mimi hauwezi ukanirudisha nyuma nisiwe mwema, ukanirudisha nyuma niwe muovu. Huu utawala hauwezi ukanirudisha nyuma, hata kama mna magereza. Eti mnirudishe nyuma kwa sababu mna magereza, kwa sababu mnanitishia mahakama, kwa sababu mnanitishia polisi. Hapana, hiyo polisi na ije, hiyo polisi acha ije tu, lakini mimi kunifanya mimi niache kutenda mema, hicho kitu hakipo. Nitatenda mema hata nikiwa gerezani, nitatenda mema hata nikiwa mahabusu, nitatenda mema popote mtakaponiweka. Ni heri nitende mema kinyume cha sheria kuliko kutenda uovu kwa mujibu wa sheria. Kwa mimi hata niende gerezani nitazidi kutenda mema, hata niende mahabusu nitazidi kutenda mema, nitazidi kusema jambo lile ambalo naliona ni jema, nitazidi kupinga dhuluma, nitazidi kupinga uonevu, nitazidi kusema makosa ya watu wanaotenda makosa ili waache kama mimi nilivyoacha. Lakini huwezi ukanilazimisha mimi nikawa mwovu. Ni kweli, ni kweli, wapo watu walioongea, wapo viongozi walioongea. Kuna watu wanaiba mabilioni na matilioni ya pesa, lakini wanaiba kwa mujibu wa sheria, wanaiba kwa mujibu wa sheria, hawachukuliwi hatua yoyote.
Kwa mimi usinifananishe na taipu za watu kama hao, usiniweke kwenye kundi la watu kama hao, kwamba na mimi natakiwa nitende uovu kwa mujibu wa sheria ili niwe salama. Hapana, usalama wangu uko ndani ya moyo, usalama wangu uko ndani. Yaani nikitenda uovu mimi mwenyewe najihisi vibaya, nahuzunika, nakuwa sina amani nikitenda uovu, hata kabla ya serikali haijaja kuangalia huo uovu, ule uovu wa ndani, hata vile unavyoanza tu najisikia vibaya. Kwa hiyo serikali, tambueni, hamwezi mkanifanya mimi nikatenda uovu kwa mujibu wa sheria mlivyozitafsiri nyie. Mimi nitatenda uovu, nitaliangalia jema, nitatenda mema, nitaliangalia jema, nitaiangalia haki, hata kama hiyo haki ipo kinyume cha sheria mlivyozitafsiri nyie. Hilo ndilo neno na ndio msimamo wangu. Msimamo wangu ni huo. Hauwezi ukanitoa kwenye haki, hauwezi ukanitoa kwenye mema. Ikiwa baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile mumemhukumu na mumemweka jela kwa sababu alikuwa anahamasisha watu mema, alikuwa anawabadilisha watu waache dhambi, waache dhambi wawe wema, kinyume cha sheria yenu, kinyume cha hilo likatiba, kinyume cha likibali hilo ambalo mnasema hilo ndo linalohalalisha. Mimi ninajua kwa Mbarikiwa alivyo, hata kama mngempa kibali mngemfutia hapo hapo, kwa sababu huu utawala ni wa kiuovu, kwa sababu huu utawala ni wa kishetani. Umejidhihirisha wazi kabisa kwamba ni utawala wa kiuovu, kwamba ni utawala wa kishetani. Hamwezi mkaja mkawafanya watu walikuwa wanaabudu wanamwomba Mungu. Jumapili mmetuma askari, mmetuma polisi kuja kuvuruga ibada ambazo watu wanahamasishana mema, watu wanahimizana kuwa wema, watu wanahimizana kusimama kwenye haki. Mnatuma kuja kuvuruga kwamba simamisheni haraka sana, hamna kibali, hamna uhalali wa kuendelea na ibada hapo. Je, mnataka tuwatii ninyi kuliko Mungu? Biblia na maandiko matakatifu yanasema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine, kama ilivyo desturi ya watakatifu, msiache kukusanyika. Wewe serikali unasema acheni kukusanyika. Wewe ni nani? Hukumuni ninyi wenyewe, hukumuni ninyi wenyewe. Je, ni vema kwenu tuwatii ninyi au Mungu? Hukumuni ninyi wenyewe. Sisi hatuwezi kuacha kumtii Mungu eti kwa sababu ya sheria zenu zinakataza hilo jambo. Hapana, mimi nasimama katika msimamo wangu kwamba nitaendelea kutenda mema hata kama ni kinyume cha sheria mlivyoitafsiri, lakini sitokuwa mwovu. Hamtanigeuza kuwa mwovu kwa mujibu ya sheria mlivyoitafsiri nyie. Hamtanigeuza, hamtanigeuza kamwe, hamwezi kunigeuza. Mimi nitaendelea kumtii Mungu aliyeniacha hai mpaka sasa, aliyenifanya niishi mpaka sasa. Hata kama mtanipeleka gerezani, msimamo wangu utakuwa ni ule ule. Nitasimamia kweli, nitasimama na haki, nitasimama na haki popote niwapo. Maisha nilionayo sasa, yaliyobakia sasa ni kuanzia hapa. Kama serikali itaweka upingamizi kuhusiana na kuabudu kwangu, kuhusiana na haki ninayoisimamia, basi maisha yaliyobakia ni kwenda jela, mahabusu, na baada ya hapo ni kaburini. Siwezi nikarudi nyuma, siwezi nikarudi nyuma kule kwenye uovu ulionitesa, ulionifanya nilitaka nichukue hata maamuzi ya kujinyonga. Hiyo haipo, hamtanirudisha nyuma.